Ni ajali zinazoendelea kugharimu maisha ya watu na mali zao, ajali zinazoacha wengine wakiwa na ulemavu wa kudumu. Na kutokea kwa ajali hii inakuwa ya tatu ndani ya wiki mbili mkoani Morogoro, na kufanya idadi ya waliokufa kwa ajali hizo kufikia watu watano.
Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia Septemba 15 mwaka huu 2023 katika eneo la Maseyu, kata ya Gwata, wilaya na mkoa wa Morogoro, baada ya dereva wa lori kugongana na basi hilo na kusababisha vifo vya watu wawili ambao miongoni mwao ni yeye mwenyewe dereva Yusufu Mzee na mtu mwingine ambaye jina lake halikufahamika mara moja, mwenye jinsia ya kike. Aidha, chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori kutaka kulipita gari lingine eneo ambalo haliruhusiwi, jambo ambalo lilisababisha kutokea kwa ajali iliyopelekea vifo vya watu wawili na wengine.
Kaimu mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, Bilai Isa, anasema katika majeruhi hao wapo wanawake 22 na wanaume 21 ambao wanaendelea na matibabu katika hospitali hiyo.
Saa 5 usiku tulipokea majeruhi 43 na miili miwili ya marehemu ambayo ilitokana na ajali iliyotokea maeneo ya Bwawani ambayo ilihusisha ajali ya basi na lori. Na miongoni mwa 43 wa majeruhi, 22 walikuwa ni wanawake na 21 walikuwa ni wanaume. Na miongoni mwao watatu ndio walikuwa wako serious, ila wawili tushawaandikia referral wanaenda hospitali ya Muhimbili, na mmoja alishafanyia operation yuko ICU, lakini hali yake inaendelea vizuri. Lakini kwenye hiyo miili miwili ambayo ilipokelewa, mmoja akashatambuliwa ambaye ni wa kiume, lakini huyo wa kike bado hajatambulika.
Baadhi ya majeruhi nao wakazungumza.
Kilichofuata nilikuwa nimemshika mwanangu akaruka. Alivyoruka sasa gari ilikuwa imenipiga kichwani, sikuelewa tena nini kilichofuata, nikajikuta tu nipo nje na mwanangu sikumuona, nikaja kumuona baadaye.